Muda wowote. Mimi na yeye Sike sasa hivi twende Lugalo pale tukatembee. Ndiyo kuna wajibu, wajibu lazima useme Lugalo bwana, mimi nimekuja, unaomba. Bwana, mimi naomba nimekuja kufanyaje? Nakuja kutembea siku fulani. Huo ni wajibu wako. Unanielewa? Sikiliza. Kuna katiba yetu inasema kila mtu ana uwezo, kila mtu katika katiba yetu Isike. Mnagombana? Isike nimesema hivi. Kuna katiba yetu inasema hivi, kila mtu ana haki ya kupata elimu. Haki ya kupata nini? Wewe na mtoto wako unamwambia mwanangu nenda shuleni? Hawezi. Wajibu wako mtoto wako lazima aende shuleni, tuangalie ana umri sawa. Lazima tumwandikishe, si ndio? Baada ya kumwandikisha wa mwanako tunamwambia ndo apate haki ya nini? Hawa wote wachambuzi uchua wote hawataki wajibu.
Kwa maana ya kile kilichotokea Misri kimetoa funzo gani kwa Watanzania lakini pia kwa bodi ya ligi na TFF?
Ile funzo ni moja tu ambalo bodi ya ligi na sisi watu tunasema tunahubiri kila siku. Nchi hii inafuata sheria, kanuni na taratibu. Bodi ya ligi wametufundisha, shirikisho la mpira Misri imetufundisha jambo moja tu. Hakuna mkubwa duniani zaidi ya taasisi. Hakuna mkubwa duniani zaidi National na ukubwa wako wa vikombe vyako sijui 10 na ngapi umechukua 11. National timu ya kwanza kwa ubora barani Afrika. National ni timu ya pili kwa makombe duniani nyuma ya Real Madrid. Pamoja na ukubwa wako wote, sisi tunafuata kanuni na taratibu, lazima tukunyoe. National amenyolewa. Kwa hata sisi tungefuata kanuni zetu ambazo zipo. Kama kanuni moja hapo inasema timu yoyote ikishindwa kuingia uwanjani, timu pinzani anapewa pointi 3 na mabao 3. Wewe ambao hujaingia tunakunyang'anya pointi 3 na pointi 15 kwa mujibu wa katiba. Biashara amenyang'anywa daraja ya kwanza pointi 18. Mwaka juzi tunazungumza JKT Queens amenyang'anywa pointi 15. Ameshindwa kwenda mechi ya Simba Queens, amshasahau. Kwa hizo kanuni ambazo tumejiwekea ni lazima tusimamie. Alafu jambo la pili, kuna watu wanasema bodi ndio kila kitu. Sikiliza. Bodi wako chini ya TFF. Wenye mpira wao CAF ni nani? Wenye mpira wao ni nani? Afrika CAF. Kwa maana yake CAF na TFF nani kubwa? Kwa watu wakisema wanaenda mbele wanasema eti itachezwa tu, sio kweli. Na kuna wachambuzi wengine ambao maarifa machache wanasema haiwezekani mpaka refa aende uwanjani. Nauliza nyie, Nigeria na Libya, Nigeria kuna refa alienda uwanjani hakupata pointi 3? AS Berkane na Usma msimu uliopita kuna timu iliingia ndio uwanjani?
Lakini bodi ya ligi waliwatoa Simba na kuingia.
Jibu swali. Sikiliza. Unajua kitu kimoja, msimtoe, yani unajua usimtoe mwizi. Unaelewa? Mwizi ana tabia zake. Kokote anaweza kufanya. Hali yasababisha ni yeye kuandika barua saa 8 ya usiku. Sikiliza.
Waliosababisha sio wale waliowazuia mlangoni kwenda kufanya mazoezi.
Jambo zuri sana tutazungumza hilo. Tumesema sababisha kwa sababu andika barua saa 8 ya usiku. Wamesema wao watacheza. Si ndio? Bodi inazungumza, msemaji mwenyekiti anazungumza saa 5, mechi iko pale pale saa 7 vile watu wanakata tiketi brother. Saa 8 dakika 40 ndio inafika hatua anasema anailisha, lakini vile vile sio hivyo. Aliulizwa, kuna mtangazaji anaitwa Maudi Kitenge alisema kabla bodi haijakaa yeye alipata taarifa kwa mechi inaenda kuahirishwa. Yaani mtu nje ya bodi anasema alipata taarifa kabla bodi haijakaa. Tumemsikiza mzee Ismail Delaga amesema ni busara pekee yake ndio itumike kwa ajili timu kutoshushwa daraja. Ikifuatwa sheria na kanuni kuna timu inashushwa. Huyo ni Laga, amekuwa katibu mkuu, amekuwa kiongozi mkubwa ndani ya Simba na ndani ya TFF. Sasa wewe ukazungumza jambo la pili. Umesema unasababisha swala mabao. Sikiza. CAF wametangaza leo uwanja wa Benjamin Mkapa amefunga, uongo kweli? Mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila wale mabouncer ambao kuzuia ng'ombe na mbuzi kutoingia uwanjani kwa sababu angeenda kumaliza hizi nyasi. Yaani mtu ambaye amezuia nyasi siliwe Benjamin Mkapa, nyie mnamshambulia. Ambao CAF wametoa barua kuwa uwanja umefungiwa kwa sababu uwanja pichi mbovu. Yaani mtu ambaye amesababisha mbuzi asiende kula na amezuia mbuzi, sio watu.
Lakini mwalimu, kwenye barua ya Young Africans, barua ya Simba pamoja na barua ya bodi ya ligi hawakutaja mbuzi wala ng'ombe.
Hujajibu swali. She, watu ambao yuko pale wamesema hili gari na tumeonyesha brother, na video zipo, mbuzi wako wanauliza hii saa 1 usiku mbuzi anafanya nini? Huu ni uwanja wa maskini wa nchi hii, wamelipa kodi, serikali imeweka bilioni 32. Serikali inatunza pichi, mtu anakuja na basi yenye mbuzi na ng'ombe, mabaunsa anazuia mbuzi na ng'ombe wasiingie, nyie mnawashambulia. Na mimi natafuta wale mabaunsa kama kweli Walikuwepo mabouncer. Mimi nitawapa hela hata milioni moja moja. Ni jambo la kizalendo. Yaani mtu anaenda kuzuia uwanja usiharibike. Wewe mpuuzi unasema wao wamefanya jambo baya. Na kanuni gani ambayo unasema wakizuia wasusie mechi? Kanuni gani?
Mwalimu, msimamo sasa.
Haujajibu swali, haujajibu swali. Wewe umesema chanzo haipo.
Haipo.
Kwa tunakubaliana maana yake amefanya makosa. Hata mechi ya Pamba alizuiwa akafanya mazoezi baadaye akaandika barua. Si ndio? Sio mara ya kwanza. Lakini nimekwambia hizi ni mwizi, ni kama tabia. Huyu ashazoea kuvunja kanuni. Sio hivyo. Kafu hajapiga faini wale. Au mmejitoa akili nyie? Kafu hajapiga faini mwaka huu. Kwa sababu ni tabia yao kuharibu vitu. Tabia yao kufanya mambo ya hovyo. Sio mimi, ni Kafu. TFF nao na bodi ya ligi wamepiga pale Mwanza faini. Au msasahau nyie watu? Wamevunja ofisi, wamepiga watu, wamepigwa faini kwa hiyo mambo. Kama wale mabouncer wamezuia hivyo vitu visifanyike. Na swaumu hii wamesui.
Mwalimu, sasa msimamo wa Young Africans kwa barua aliyotoa na Arafat Haji, tulimsikia akizungumza makamu wa rais wa Young Africans akisema kuwa msimamo wa Yanga ni hawachezi mechi ya marudiano, ambapo bodi ya ligi wamesema watatangaza ratiba ya mechi nyingine ya dabi. Nyinyi kama mashabiki msimamo wenu ni upi?
Kwanza nikusaidie kitu kimoja. Hiyo mechi Yanga ni mwenyeji. Si kama mnaelewa maarifa hayo.
Ongea kama hujaweza ndakusaidia.
Yanga ni mwenyeji wa hiyo mechi. TFF na bodi ya ligi hawezi kufanya jambo lolote, lazima mshirikishe mwenyeji. Uongo kweli? Sana mwenyeji ndio hataki. Unapangaje kitu? Kwa sababu logistics za viingilio, logistics zingine zozote lazima ukae na mwenyeji. Wewe ukipanga ratiba wakati mwenyeji amshirikisha kuna mambo akwambia sio, unachezaje hiyo mechi? Alafu jambo la pili, na nyinyi mtaka mjiulize. Watu wamelalamika hiyo, wametoa malalamiko matatu. Ya kwanza amesema kulingana na hiyo uvunjaji wa kanuni mara kwa mara, wameomba bodi mjiuzuru. Mwalimu Nyerere ilikuwa ni Mei kama sijakosea, Mei mwaka 61 alijiuzuru, si ndio? Alijiuzuru baadaye kwa waziri wa Tanganyika, akaenda kuwa waziri, alikuwa waziri kiongozi wa nchi wa Tanganyika, baadaye akaenda kuwa waziri mkuu, si ndio? Mzee Mwinyi, Mungu amlaze mahali peponi, alijiuzuru miaka 74 75, si mnaelewa nyie? Lowassa amejiuzuru mwaka juzi tu, Mungu amlaze mahali peponi, si ndio? Kujiuzuru maana yake au kubaliana na mambo yaliyotokea. Inawezekana ukawa ni mzuri, lakini kwa jambo lilotokea unajiuzuru. Alafu jambo la pili, mdogo wangu atakao leo, walikubaliana mwaka 2021 jambo haya mawili, na kama nasema uongo wanikosoe. Baada ya mwaka 2021 walikubaliana jambo moja. Ile mechi ilikubaliana icheze saa 11 kwa mujibu wa kanuni na sheria, si unanielewa? Walisema ndani ya masaa 48 ndio unaweza kuahirisha mechi. Ile mechi iliahirishwa ndani ya masaa mawili. Yanga akasimamia kanuni. Hawa Simba kufuata kanuni ambayo wamejiwekea na ambayo zimeitwa. Akaja saa 1 usiku. Unanielewa? Baada ya kikao kile wakakaa kikao wakasema jambo hili ametokea la kuvunjaji wa kanuni kwa mechi kubwa namna hii isijirudie. Hii 2021. 25 inajirudia tena kwa jambo ambalo liko uwezo wa chini ya akili yetu. Hili jambo tukiambia dunia wanatushangaa. Hii ni kweli inatokeaje mtu ameshindwa kufanya mazoezi, ameshindwa kucheza mechi? Ndio maana tukasema mwenye mpira wake duniani ni Kafu. Wao wachambuzi wasikilize sikilize hao wanavodanganya danganya, wengine hata sheria hawajui maskini hapo. Wanadanganya danganya tu. Kafu ikitoka hapa jambo kushindikana linaenda Kafu. Likienda Kafu, baada ya Kafu kushindikana inaenda mahakama ya usuluhishi nini?
Ongea ndugu yangu.
Kasi. Si unaelewa? Watu wajidanganya mechi itachezwa, mechi itachezwa. Haiwezi kacheza bila kufuata kanuni.
Lakini mwalimu, kwa namna ambavyo mmeona kikosi chao jana na inasemekana wamecheza chini ya kiwango sana, bado mnahofia kuweza kupeleka timu uwanjani kurudiana nao?
Mama.
Yaani pointi 18
Ticha, tuendelee bwana. Mwalimu, kwa maana ya kiwango chao cha jana na vile ambavyo tumeona kiwango cha Young African hii leo, mashabiki wamesema wanaitaka hiyo mechi.
Kwanza jambo la kwanza, wote mmeshuhudia na nyewe kama kweli nasema uongo.
mkaona.
Nyie mimi nimefunga sikana hapa, nyie hamjafunga. Mashabiki wote kwa ujumla 99% waliotukana wachezaji wao jana. Kiwango chao ni kibovu. Na imejulikana vile kiwango ni kibovu. Na jambo la pili ambalo natamani mimi kabisa kukimbia kwao kwa kuna kila sababu kwa kiwango cha jana. Na ile mechi ya jana ndo wazi yao, kwa sababu timu za daraja la pili la tatu ndo wazi yao. Hawezi kucheza timu kubwa kama Yanga Sports Club. Ukicheza kama vile unaadhibiwa tu, unamanuliwa.
Yaani wao kupigwa bao 5, bao 9 unamanuliwa tu. Kwa sababu kikosi ambacho walichocheza nacho ni dhaifu. Na viongozi wao wanajua kikosi chao ni dhaifu. Na hata jana mashabiki wao wamesema wachezaji ambao wamesajili ni dhaifu. Kwa hiyo wanajua hata hiyo nafasi ya pili ligi kuu ni msaada tu, ni kudra, lakini kiuwezo mmoja, kiuwezo bila changamoto ya marefari wasingekuwa nafasi ya pili. Na sisi kwa nataka tuoneshe dunia sisi ni tupo kwenye CAF Champions League tulikuwepo, si ndio? Wakubwa. Wao wapo kwenye kombe la shirikisho. Hii wanataka julikane kuna kabingwa na shirikisho nani mkubwa? Ukubwa huo ndio kwa Jumamosi. Na mimi nakwambia haki ya Mungu nakwapia. Wale viongozi wao wana akili sana. Wamekubali aibu kuliko fedhea. Tulikuwa tunafanya gharika. Zilikuwa ni bao 9. Mimi nimefunga kwa lazima. Zilikuwa ni bao 9 ni gharika. Wakaona hiyo gharika ni bora tupate aibu kuliko fedhea. Yanga nipige mara 5 achukue bingwa mara 4 juu yangu. Ni bora nitoe timu nitatukona siku 2 3 alafu maisha yanaendelea. Lakini waambie.
Ni wao wameshukuru kuahirishwa au nini?
Wewe unasemaje? Wao wameshukuru. Yaani nimekuambia hivi, na wameenda kutoa sadaka siku ya Jumamosi na Jumapili. Ile Jumamosi waliposikia tu asubuhi kama mechi tayarishwa, wakakimbilia kwa Mwamposa. Umeelewa? Ndio, kwa sababu zile bao ambao kwenda kupigwa siku ya tarehe 8 zilikuwa ni mzigo mkubwa zaidi.